Najua watu wangu. Sijui ama mumeona hiyo story fulani ilionekana kwa news. Ati Mombasa wanatu nini mafuta, wanachukua mafuta wanasafirisha na gari za kubeba petro, wanakuja wanachukua hiyo mitungi na wanaweka hizo mafuta kutoka kwa mitungi kutoka kwa hiyo maroli za mafuta mpaka kwa mitungi, na wanakuja wanaanza kuziuzia watu huku nje. Aki sahii hakuna kitu hatufekiwi sasa. Sasa sijui ama tutaelekea wapi. Sijui sasa ama mtu atakuwa anakula chakula kuchemsha ama ni nini. Rudi kwa hiyo comment nikaona kwa video fulani ati mwingine akisema mpaka hiyo mafuta fulani ati imeanza kukua inachemka kama nini, kama supu. Ai. Na ujue mimi ile kitu hata nishangaza shida hata si hiyo mafuta. Shida walisema hiyo kitu ni ya mtu mkubwa kwa biashara. Na najua vya sio si mtu mkubwa, ni politician fulani anafanya hiyo tabia. Sasa najiuliza kama sasa hii mpaka mafuta wameanza kubeba na gari za kubeba petrol, wameanza kuuzia mpaka watu. Yani watu utu iliendanga wapi? 'Cause how comes wewe ni mtu na unajua kabisa kabisa kubeba mafuta ya kupikia chakula na mafuta ya kunini hata inaweza lipuka na bado unapata huyo mtu anauzia tu watu. Yani watu kwani tulipakanga watu wapi? Sasa hii mpaka mtu anaanza kujiuliza hata hizi vitu tunakula, are we safe? Hata hizi majuisi tunakunywa, mtu anakunywa kwanza sana sana hizi mavitu akina soda na akina Coca-Cola, hizo tutaongelelea leo, lakini in another story hizo. Hizi mavitu zote mpaka akina kampuni za maziwa manini na chakula, my friend, hebu chunga kitu unakula na uangalie kitu unakula sana, sababu wenye watu wanatuuzia hawana haja na sisi na hata wajali na sisi. Kitu kingine najiulizanga, kitu kama KEBS iliendanga wapi? Watu kama health waliendanga wapi? Sababu watu kama hao kama wanakubali hivi vitu kama hizi tuuziwe, in whose hands are we safe?